Naam, nikukaribishe ndugu msikilizaji katika simulizi ya siri ya uchawi wa mama. Tumeona sehemu ya pili matukio mbalimbali. Yusufu anapitia maswaiba mazito, anayaona hakika maswaiba mazito. Watoto wanafariki bila kujua nani anawaua. Lakini nyumbani kwa kina Yusufu kuna matukio ya ajabu. Wakati wa usiku, Yusufu anaota ndoto za kutisha, huku baba yake akionekana kama mtu mwenye siri nzito ndani ya moyo wake ambayo hataki mtoto wake aifahamu. Yusufu anajaribu kumuuliza baba yake, lakini bado anafichwa. Hakika ni siri, siri nzito, siri ambayo Yusufu bado hajajua kuna kitu gani ambacho kipo ndani ya kijiji, ndani ya nyumba yao. Yusufu analala na kuona mtu anamgongea dirishani, na anaposhtuka baada ya sauti za ajabu aelewi ni wapi kinatokea. Lakini mwisho kabisa tulipoishia ni baada ya kushtuka. Hii ni Simulizi TZ. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Na sasa tunasonga katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ya simulizi yako nzuri ya siri ya uchawi wa mama. Nilijisukuma katikati ya umati huku moyo wangu ukidunda kwa nguvu isiyo ya kawaida. Watu walikuwa wanalia, baadhi walikuwa wanajifunika nyuso zao, wengine walikuwa wanarudi nyuma kana kwamba walikuwa wameona jambo la kutisha sana. Basi nilipofanikiwa kupenya mbele, miguu yangu ilikosa nguvu. Chini ya ule mti mkubwa wa embe uliokuwa mbele ya nyumba ya mzee Rashidi, kulikuwa na mwili wa mtoto mdogo. Alikuwa ni Sharifu, mtoto wa miaka 9, ambaye jana tu tulikuwa tunacheza naye mpira pamoja. Lakini kilichonishtua zaidi, hakukuwa na jeraha lolote ndani ya mwili wake. Macho yake yalikuwa wazi kabisa, kana kwamba alikufa akiwa anaangalia kitu kilichomtisha kupita kiasi. Mama yake alikuwa akilia huku akimkumbatia. Mtoto wangu, umefanyiwa nini? Lakini hakuna aliyekuwa na jibu lolote lile. Mzee mmoja alipiga magoti pembeni ya mwili, akainama kwa muda, kisha akasimama taratibu, akatikisa kichwa. Hili ni jambo lisilo la kawaida. Baada ya kusema hivyo, aliondoka bila kuongeza neno lingine lolote lile. Basi niligeuka kumtazama baba. Uso wake ulikuwa umejaa huzuni, lakini zaidi ya huzuni niliona hofu, hofu ambayo sikuwa nimewahi kuiona machoni pake. Basi tulirudi nyumbani kimya kimya. Njiani hakuna aliyemsemesha mwenzake wala kuongea neno lolote lile. Hata mama alipotuuliza kilichotokea, baba alimjibu kwa kifupi, mtoto wa Rashidi amefariki. Basi mama alinyamaza kimya, akashusha macho chini, kisha akaingia ndani. Usiku ulipoingia siku hiyo, mvua ilianza kunyesha, lakini haikuwa mvua ya kawaida. Radi zilikuwa zinapiga mfululizo. Kila radi ilipopiga, nyumba yote ilitetemeka. Nilikuwa nimelala, lakini sikuweza kupata usingizi. Nilikuwa nikikumbuka uso wa mtoto yule ambaye alikuwa amefariki muda ule. Nilikuwa nikikumbuka macho yake. Ghafla nikahisi harufu ya moshi ndani ya nyumba yetu. Kisha nikafungua macho, nikatazama upande wa jikoni, lakini cha ajabu hakukuwa na moto. Lakini harufu iliendelea kuongezeka kila baada ya sekunde. Ndipo nikainuka polepole. Basi nilipotoka kwenye chumba changu, nilimwona baba tayari Akiwa amesimama. Nani amewasha moto? Niliuliza. Baba hakunijibu lolote lile, alikuwa anasikiliza. Kisha tukasikia sauti ya kitu kizito. Kilikuwa kama kinaburuzwa tena nje ya nyumba yetu. Kilikuwa kinazunguka nyumba yetu kutoka upande mmoja kinaenda upande mwingine, tena polepole pole, kana kwamba kilikuwa kinatutafuta. Basi nilihisi mwili wangu wote ukitetemeka. Baba alinishika begani. Usifungue mlango. Lakini kabla hata hajamaliza kusema, sauti ile ilisimama ghafla. Yaani kimya. Dakika moja mbele hakukuwa na sauti yoyote ile. Kisha tu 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 tu. Mtu alikuwa anagonga mlango, si kwa nguvu, bali kwa utulivu wa kutisha. Baba hakusogea wala hakutikisika. Mama naye alitoka chumbani. Basi sote tulikuwa tumetazamana. Mtu yule akaendelea kugonga tu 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 tu. Alafu sauti ya mwanamke ikasikika nje, naomba maji, nisaidie maji. Sauti yake ilikuwa ya upole usio wa kawaida, lakini ilikuwa ya ajabu mno, kana kwamba ilikuwa inatoka mbali na karibu kwa wakati mmoja. Basi nilimtazama mama, kisha mama alinitazama, akatikisa kichwa taratibu akinionyesha ninyamaze. Yule mwanamke akaongea tena, naomba nifungulieni, nifungulieni tafadhali. Lakini hakuna aliyejibu. Basi baada ya muda mfupi kupita, hatukusikia tena sauti ile. Baba alisubiri mpaka jogoo alipowika, ndipo akafungua mlango. Nje hakukuwa na mtu yeyote yule, lakini chini ya mlango kulikuwa na chungu kidogo cha udongo. Chungu hicho kilikuwa tupu, na pembeni yake kulikuwa na alama za nyayo ambazo zilielekea moja kwa moja msituni. Ilikuwa ajabu mno. Baba hakuniambia chochote, alinyamaza kimya, yani kimya kama kawaida yake. Aliinua kile chungu tena taratibu isiyo ya kawaida. Alionekana kama mtu ambaye anakisujudia kile chungu. Basi akakipeleka nyuma ya nyumba yetu. Nikamsikia akikipasua kwa jiwe, kisha akarudi ndani bila kusema neno lolote lile. Siku hiyo nilianza kujiuliza maswali, maswali ambayo sikuwa na majibu. Kwa nini baba alikuwa anaonekana kama mtu anayejua mambo mengi tena kuliko sisi wote katika nyumba yetu, yaani kuliko mimi wala mama, kutokana na matendo yake, lakini zaidi kutokana na lile jambo lililotokea leo. Na kwa nini hakutaka kuniambia ukweli muda wote? Pale nilipokuwa nikijaribu kumuuliza ama kutaka kujua jambo, alikuwa ananikwepa. Basi usiku ule ulipita, lakini hofu haikuondoka kamwe. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nilianza kuogopa hata sauti za kawaida. Nikimsikia bundi akilia, moyo wangu uliluka, tena uliluka isivyo kawaida. Nikiona kivuli cha mti kikitingishwa na upepo, nilihisi kama kuna mtu alikuwa amesimama akinichungulia. Lakini jambo lililonisumbua zaidi hazikuwa sauti za usiku. Lilikuwa ni jambo moja tu, ni baba yangu.
Tangu tukio la yule mwanamke aliyegonga mlango, alianza kubadilika mno. Alikuwa mtu wa kucheka, lakini sasa alikuwa kimya. Nilishtuka, kwa nini baba amebadilika? Alikuwa mcheshi, lakini sasa alikuwa mkimya mno. Kila wakati alikuwa kimya. Usiku alikuwa anakagua kufuli za milango mara 3 au 4 kabla ya kulala. Kila jioni alikuwa akiweka chumvi nyingi kwenye pembe zote za nyumba. Nilimuuliza siku moja, "Baba, mbona unaweka chumvi?" Alishtuka. Alishtuka isivyo kawaida. Akanitazama kana kwamba nilikuwa nimemfumania akifanya jambo ambalo hakutaka mtu alione. Kisha akacheka kwa kujilazimisha. Ni kwa ajili ya siafu tu mwanangu. Basi nilijua tu alikuwa ananidanganya, kwa sababu hakukuwa na siafu hata mmoja. Basi siku mbili baadaye jambo lingine lilitokea. Mchungaji wa kanisa la kijiji alitangaza kuwa kutakuwa na maombi ya kijiji kizima. Alitangaza lile jambo. Alisema watu walikuwa wameingiwa na hofu, walihitaji kuomba pamoja. Basi jioni ile karibu kila mtu alikusanyika kanisani, nami nilikwenda na wazazi wangu. Kanisa hakika lilijaa, lakini hata humo ndani watu hawakuwa watulivu, walikuwa wakigeuka nyuma mara kwa mara, kana kwamba walihisi kuna mtu alikuwa amewafuata. Mchungaji alianza kuhubiri akisema, usiku usiwatawale na wala mioyo yenu isihuzunike. Hofu ndiyo mlango wa maangamizi, kwa sababu mnaye Mungu wa kumtumikia. Jipeni moyo, mtashinda. Basi wakati akiendelea kuhubiri Injili, ghafla mlango wa kanisa ukafunguka kwa kishindo. Buhu! Watu wote wakageuka. Cha ajabu hakukuwa na mtu. Upepo mkali uliingia ndani ya kanisa. Mishumaa mingi ikazimika kwa wakati mmoja. Wanawake wakaanza kupiga mayowe, watoto nao wakaanza kulia. Mchungaji akajaribu kuwatuliza, lakini kabla hajamaliza kusema neno, kengele ya kanisa ilianza kulia. Hakukuwa na mtu kwenye kamba ya kengele. Watu wakaanza kukimbia hovyo. Ndani ya dakika moja tu kanisa likabaki tupu. Yaani kanisa lote lilikuwa tupu kabisa. Basi tulirudi nyumbani huku hakuna aliyekuwa akiongea. Nilikuwa sijawahi kuona watu wazima wakikimbia kwa hofu namna ile. Basi usiku huo nilimkuta baba amekaa nje peke yake. Nilimsogelea. Baba akainua kichwa. Baba, ndipo baba akainua kichwa. Ndiyo kijana wangu, niambie. Kuna nini kinaendelea kijijini hapa? Basi baba aliendelea kukaa kimya kwa muda mrefu, kisha akasema, unajua Yusufu, kuna wakati ukweli unakuwa mzito kuliko uongo. Mbona sikuelewi baba? Sikiliza, mimi sitaki uelewe. Sitaki kabisa uelewe kwa sasa. Basi baada ya kusema hivyo, baba alinyanyuka akaingia ndani. Kisha nilibaki peke yangu pale nje nikitazama mwezi. Ndipo niliposikia sauti ya mtu akiniita kwa mbali, Yusufu, Yusufu. Basi nikageuka haraka, lakini cha ajabu hakukuwa na mtu. Nikazani labda nilikosea, lakini sauti ile ikaita tena, Yusufu! Yusufu! Safari hii ilitokea upande wa msituni. Yusufu! Yusufu! Ilikuwa sauti ya mwanamke tulivu tena ya kuvutia mno, ambayo ukisikia kana kwamba alikuwa ananijua vizuri kabisa. Miguu yangu ilianza kutembea taratibu kuelekea huko alipo. Bila hata kufikiri, nilitembea. Nilitembea tu kwa hatua chache, alafu nikasikia mtu akinishika begani kwa nguvu. Nilipogeuka, alikuwa baba. Uso wake ulikuwa umejaa hasira. Unaenda wapi? Nakuuliza, unaenda wapi? Nimesikia mtu akiniita baba. Hakuna mtu anayekuita. Lakini baba, lakini nini? Akanivuta kwa nguvu, kisha akasema, usije ukafuata sauti unazozisikia. Tena nakwambia, usifuate sauti kabisa, haswa usiku. Kwa nini baba? Kwa mara ya kwanza niliona machozi yakimtoka babangu. Akanitazama moja kwa moja machoni, alafu akasema kwa sauti iliyokuwa inatetemeka, kwa sababu kuna sauti ambazo ukizifuata huwezi kurudi kamwe. Huwezi kurudi tena mwanangu. Basi maneno yale yalinigonga moyoni. Sikuwahi kumwona baba akiwa analia kabisa, sijawahi. Na sikuweza kuelewa ni kitu gani kilikuwa kinamfanya mwanaume jasiri shupavu kama baba yangu aishi kwa hofu kubwa namna ile, tena kiasi kile. Ilikuwa hatari. Basi usiku ule baada ya baba kunizuia kufuata ile sauti ya mwanamke kutoka msituni, sikupata usingizi hata kidogo. Nilikuwa nikiyatafakari maneno yake. Kuna sauti ambazo ukizifuata hurudi tena. Maneno yale yalinigonga moyoni mwangu, lakini kadri siku zilivyozidi kupita, badala ya hofu kupungua, udadisi wangu ulizidi kuongezeka. Nilitaka kujua kwa nini watu wa kijiji waliishi kwa hofu. Nilitaka kujua kwa nini baba alikuwa anaficha mambo mengi. Tena alikuwa ananificha mambo mengi mno. Na zaidi ya yote, nilitaka kujua kwa nini kila mtu alionekana kujua jambo ambalo mimi sikuwa nalijua. Basi siku moja baba aliniambia mapema kabisa, kabla hata jogoo hajawika, twende shambani. Basi tulitembea kimya kimya, lakini niligundua safari hii haikuwa ya kuelekea kwenye shamba letu. Alikuwa akifuata njia ya zamani iliyopita pembezoni mwa msitu. Nilimuuliza, baba, mbona tunapita huko? Lakini hakunijibu, aliendelea kutembea. Basi tulipofika karibu na kilima kidogo, alisimama ghafla, akanishika begani. Yusufu, ndiyo baba. Usije ukapita upande huu peke yako. Kwa nini? Usiniulize kwa nini. Basi safari hii sikukubali kunyamaza. Baba, baba, nimechoka. Mzee wangu, mimi nimechoka. Kwa sababu kila nikikuuliza jambo unaniambia nisikuulize. Mzee, hii ina maana gani? Mimi nimechoka baba, niambie ukweli. Baba, niambie ukweli. Mimi ni mtoto wako ujue mzee. Alafu mimi ni mtoto wa kiume. Kwa nini uniamini baba? Kuna shida gani mpaka ushindwe kuniamini mimi? Basi baba alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akatazama upande wa msitu. Sikiliza kijana wangu, sio kwamba sikuamini. Hapana.
Ila nini baba? Kama uniamini ama kama unaniamini, sasa shida iko wapi? Mwanangu, nakutakia maisha marefu. Nahitaji uishi. Ndio maana anafanya hivi. Basi nilitaka nimuulize maana ya maneno yale, lakini aligeuka akaanza kurudi nyumbani. Basi siku tatu baadaye nilikuwa nikicheza na Hamisi. Unaona kile kibanda kile? Nikatazama kwa mbali kidogo. Kulikuwa na kibanda cha udongo kilichokuwa kimefunikwa na majani. Kilionekana kama hakikaliwi na watu tena kwa miaka mingi. Hamisi akasema, wanasema hakuna anayekaribia pale. Kwa nini? Wazee hawataki. Ndani kuna nini kwani? Hamisi akatikisa kichwa. Hakuna anayejua. Nilimtazama. Moyoni nilihisi kama kuna kitu kilikuwa kinaniita, lakini sikuenda siku hiyo. Baada ya siku mbili nilipata nafasi. Mama alikuwa sokoni, baba alikuwa shambani. Nikajisemea, nitakwenda kuangalia haraka tu, hakuna atakayenijua. Nikaanza kutembea kuelekea kwenye kile kibanda. Basi kadiri nilivyokaribia ndivyo nilivyozidi kuhisi ukimya wa ajabu. Hakukuwa na ndege wala hakukuwa na wadudu. Hata upepo haukusikika. Mlango wa kibanda ulikuwa umeharibika. Ndipo nikausukuma taratibu. Vumbi zito likatokea. Tena lilitanda kila mahali. Ndani kulikuwa na vitu vya zamani, vyungu vilivyovunjika, mikeka iliyooza na sanduku mmoja la mbao lililokuwa limefunikwa na buibui. Moyo wangu ulianza kwenda mbio. Basi nikalisogeza, nikafungua ndani. Ndani kulikuwa na nguo zilizochakaa na daftari la zamani sana. Nilifungua, kurasa nyingi zilikuwa zimefutika, lakini ukurasa mmoja ulikuwa bado unasomeka. Kulikuwa na majina baadhi ya watu wa kijiji, baadhi yao nilikuwa na majua, lakini kilichonishtua, majina mengi yalikuwa yamechorwa mstari mwekundu juu yake, kana kwamba walikuwa wameandikwa, walikuwa wameondolewa kwenye orodha. Basi nilipoendelea kugeuza kurasa, macho yangu yakasimama kwenye jina moja. Jina hilo si lingine bali ni Bi Amina. Nikakodoa macho isivyo kawaida, nikalisoma tena. Lilikuwa ni jina la mama yangu. Pembeni yake kulikuwa na maandishi yaliyokuwa yamefutika kiasi kwamba niliweza kusoma maneno mawili tu: Amina, mlinzi. Nilijiuliza, mlinzi wa nini? Nilijiuliza mno. Kabla sijapata jibu, nikahisi kama kuna mtu alikuwa amesimama nyuma yangu. Ndipo mwili wangu wote ulisisimka. Nikageuka haraka. Cha ajabu hakukuwa na mtu, lakini mlango wa kibanda ambao nilikuwa nimeuacha wazi ulikuwa umejifunga peke yake. Moyo wangu ulianza kupiga kwa nguvu isiyo ya kawaida. Ndipo nikakimbilia mlangoni, nikauvuta. Haukufunguka. Nikajaribu tena, bado. Nikaanza kupiga kelele, nisaidieni, nisaidieni jamani, nisaidieni jamani! Lakini cha ajabu hakukuwa na mtu aliyekuwa akijibu wala kunisikia. Ghafla kutoka nje nikasikia hatua za mtu zikikaribia pale nilipo. Kisha nikasimama mbele ya mlango. Nilishika pumzi ndefu nikidhani sasa nitamwona mtu, lakini badala ya mlango kufunguliwa nilisikia sauti ya mzee mmoja akisema kwa utulivu, kuna mambo ambayo hayapaswi kujulikana kabla ya wakati wake. Basi baada ya kusema hivyo, hatua zile zilianza kuondoka. Nilibaki ndani ya kibanda nikiwa nimetetemeka mno. Sikujua yule alikuwa nani, na kilichoniumiza zaidi, aliwezaje kunijua?
Aliwezaje kujua nilikuwa mule ndani? Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya siri ya uchawi wa mama yangu. Mambo yanazidi kuwa mambo. Usikose ndugu msikilizaji katika sehemu ya 4. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwa heri.